Hilo swala mwanangu halipo. Nao hata siku moja haliingia akilini na usilifikirie.
Sawa baba.
Kwa hiyo baba, mimi hautanipa hizo pesa?
Sitakupa pesa kwa sababu ya upumbavu wako wa safari. Ya kusafiri nje ya nchi haiwezekani. Bora fedha zangu nimsomeshe binti yangu, kwa sababu ukimsomesha mwanamke mmoja umesomesha familia kubwa.
Aswa.
Wewe mjinga nini? Hilo kitu sahau mwanangu, halipo kabisa katika akili yangu, wala usifikirie.
Aha, wewe baba, wewe baba. Huyu ndio mnaona bora huyu kuliko mimi.
Bora sana sana kuliko mimi.
Kwa mawazo yako na fikira zako. Maamuzi yangu ndio hayo.
Maamuzi hayo.
Ha, ha.
Toba. Haki ya Mungu. Watoto je.
Unacheka nini?
Unajua ninachocheka, wewe mtoto unasumbuliwa na jambo dogo sana wewe katika akili yako. Hey! Au uongo?
Mzee, nakuheshimu. Nakuheshimu. Nitakuzingua sasa hivi.
Unajua Fadhili, napenda vijana wenye roho ngumu kama wewe. Kabisa kabisa. Wewe mimi nataka nikusaidie wewe.
Utanisaidia nini?
Unajua kuna jambo linakutafuna sana ndani ya moyo wako wewe. Na kubwa linalokusumbua sana wewe, unataka wazazi wako wale, baba yako na mama yako wakusikilize wewe kwa mambo yako yote. Wampuuze yule dada yako wewe. Sawa sawa? Bongo.
Wewe umejuaje?
Nifuate, twende. Twende kijana. Mimi ndo mzee Polo bwana.
Kwa maana tushalipana ndugu yangu.
Fresh fresh pale.
Ah, unaweka ndizi nzuri sana.
Bikarunde, we Bikarunde. Unisikia au dharau? Eh?
Nimekusikia mwanangu.
Basi mimi natangulia.
Umenisikia saa ngapi?
Ah, taonana nyumbani.
Eh? Wewe naita tangia nipo upo kule mpaka nafika hapa Bikarunde, Bikarunde maana usikii. Mimi sina kuita muda wote hapa Bikarunde, Bikarunde maana unisikii. Eh? Anataka hela yangu.
Nitakulipa hela yako nimekwambia.
Unanilipa hela yangu, unanilipa lini? Eh? Mbona kila siku wewe kazi yako unanilipa, unanilipa.
Nitakulipa mwanangu.
Hela yangu kila siku unilipa unilipi. Eh? Sikuelewi ujue. Umeelewa bibi? Sasa wewe mimi nadhani unijui. Na kama unijui, leo ndo nitakuonyesha. Unanielewa vizuri? Unanisikia lakini wewe bibi sinaongea na wewe. Au hutaki kunielewa? Hebu. Mimi nadhani hebu achia huko. Mimi nadhani wewe unielewi. Na kama unielewi mimi ndo naitwa Zena. Umenielewa? Pesa yangu utanilipa.
Fadhili, kama nilivyokuambia usisahau. Fuata maagizo niliyokupa. Tunaelewana? Nakutegemea. Haya na. Huyu korongo huyu. Safari ndo ataelewa kwamba mimi ni nani. Yeye anampendelea mtoto wa kike kwa sababu msomi. Ili dume lake ili ndo ashapiga chini hapa, mimi naye huyu. Mbona atanielewa?
Kikulacho kinguoni mwako.
Kabwela.
Naam.
Kilabu gani? Naona upo spidi kweli yani.
Hey, utalewa vumbi sana. Kilabu gani? Nani nimekuona, ngoja nikujie huko huko. Bwana Vumbi, mimi sasa hivi sio Kabwela yule. Hey, maana upate habari nikwambie. Cheka tu.
Sasa wewe Kabwela gani?
Kabwela mimi sasa hivi mambo yangu safi. Sasa hivi utafikiri mimi nitashika jembe hivi? Ah, na shida kushika jembe mimi sasa hivi? Ah, sina.
Yaani wewe kila siku kuja unajipi. Ukilala kukicha unawaza pombe, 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 pombe. Utajua
Nitawaza sana pombe kwa sababu gani? Sasa hivi bwana nikwambie kwamba hilo swala la pombe hilo. Hilo swala la pombe sasa hivi mimi kwenye vilabu hivi. Unioni? Unioni baba? Mimi nakwambia kweli unioni kabisa. Mimi sasa hivi nitafute kwenye baa. Unaniona? Baa zote nitafute mimi. Ukitafuta baa za Mbagala zote unanipata. Hivyo hivyo.
Hiyo pesa yenyewe kuna bao nayo?
Mwanangu yuko mjini wewe.
Mwanao?
Hey. Yaani mimi sasa hivi ninavyokuambia mimi nataka nikuage, mimi ndio nina safari ya kwenda huko mjini kumuona mwanangu. Hivi unavyoniambia hivi akili yangu yote iko ti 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 kwa ajili ya mwanangu.
Kwa sababu unaposema wewe mwanao hakujui kwa chumvi, hakujui kwa sukari, hakujui kwa maharage. Unaponiambia mwanao mimi nakuelewa vipi?
Baba hiyo gere.
Wewe wai bwana, kwa mama muuza zinaisha sasa hivi.
Kwa mama muuza? Wewe mtu akiwa na gere watu wote wanakuambia mtu ukifanya mambo mazuri wanakuonea gere. Ndio hilo. Mama muuza.
Unajua mzee Kabwela unanichosha ujue, nenda bwana.
Sio kwa muuza tena baba, nitafute baa nimekwambia. Wewe vipi?
Utajigonga na mpapai bure.
Mimi nimekwambia nitafute baa, nitafute baa, sio tena kwa mama muuza, kwa mama muuza.
Utajigonga, utaumia wewe.
Haya wifi yangu, mimi hata sifiki mbali.
Sawa wifi, lakini kama nilivyokueleza.
Sawa, wewe tu wasiwasi wako. Mimi shughuli yangu inaenda kama nilivyopanga. Au uamini?
Nakuamini. Yaani nakuaminia tena sana.
Hodi wenyewe, hodi.
Karibu.
Asante sana sana. Naona mko na rafiki yako mnayapanga tu. Asante sana, nashukuru.
Wifi, naona una mgeni, ngoja nikuache.
Haya wifi yangu.
Ah, unanikimbia?
Hata sikukimbii. Tushaongea humu ndani, sasa hapa ndo kwa tunasindikizana tena.
Mkayapanga kayakapangika.
Ndio.
Sawa sawa kabisa, nashukuru sana.
Haya wifi.
Haya.
Shemeji bwana.
Karibu ndani.
Hapana, hapa hapa naweza nikaongea tukamaliza hapa hapa. Unajua bibie, watu wengi sana wanadaiwa, lakini sio yule binti alivyokufanyia jana pale, ni aibu tupu. Yaani ni aibu. Kwani hilo deni ni kubwa?
Deni sio kubwa sana. Lakini muda tulioahidiana umepita.
Kwani anakudai shilingi ngapi?
Anadai shilingi 25,000.
25,000. Yaani tatizo lote lile pale mpaka unavuliwa nguo na kashfa zote 25,000 tu. Aya. Pole sana bibi. Pole sana. Aibu yako ndo aibu yangu. Mimi nitajitahidi nihakikishe tunasaidiana ili umlipe. Nimejisikia vibaya, tena nimejisikia vibaya sana. Mtu mzima kama wewe unadhalilishwa pale. Da.
Watoto wa siku hizi bwana. Wewe si mzao wa mamake wewe. Haya, nenda kapumzike ndani.
Ah, Bwana Apollo.
Mimi ndo mwenye Bwana Polo. Sina wasiwasi, najiamini katika mbio.
Ni kweli, ni kweli. Ah, ni kweli.
Lakini ninakwambia kabisa, kwanza nakusifu kwa kijana uliompata, kijana Fadhili. Bila kukuchelewesha.
Ndio.
Bwana Kolongo, ama kwa hakika Mwenyezi Mungu amekupa mtoto mmoja mzuri anaitwa Fadhili.
Mwanangu wa kiume utamsifiaje? Kwa nini usimsifie binti yangu wa kike Fadhila, umsifie kaka yake?
Nisikilize Bwana Kolongo. Ninachokutaarifu kwamba mimi mwenyewe ninakuonea choyo kwa lugha nyingine. Mungu alichomjalia kwanza na nidhamu, mchapakazi, mwenye heshima zote katika kijiji hiki. Hakuna kijana mwingine mtoto mstaarabu kama yule. Umepata mtoto jembe kabisa, unajua yule.
Unajua Apollo, wanasema ushairi na wahenga wa zamani kwamba kitanda usichokilalia huwezi kujua kunguni wake.
Sawa.
Fadhili mwanangu, ujasiri ukaupata wapi? Au unamsema si mfanyakazi mzuri, ana nidhamu, wakati pale nyumbani kwangu mimi hata maji hendi kuchota. Leo hii asema unasema mtoto mzuri, imekuwa kwaje ndugu yangu?
Wewe unakuwepo? Si atakuwa na mama yake? Wewe unataka kumzulia mtoto hodari kabisa, unasema kwamba mambo gani bwana Kolongo bwana wewe?
Unajua Apollo, hakuna sikujua hapa kijijini.
Sinajulikana mimi ndio bwana Apollo ndio?
Unajulikana kwa mambo yako ndio Apollo.
Mambo gani sasa?
Sina haja kuwaweka hadharani, mwenyewe wajijua. Usio kumsifia mwanangu mbona jambo lako nyuma, tafadhali ndugu yangu.
Nisikilize bwana, hiyo tusivunjane, si watu wazima sisi, mimi na wewe. Na sisi ndio tuliobakia hapa mara watu wenyewe. Mimi nimetoa sifa zilizo sahihi kwa mwanao. Sasa wewe unaniambia mimi na mambo aina gani?
Yaani sifa zako kwa mwanangu na mashaka nazo sana. Tena makubwa sana, mashaka makubwa.
Kwa nini usiniamini mimi mzungumzio wewe?
Narejea tena. Mimi ndio ninayemjua mwanangu, mimi ndio ninaishi naye. Tabia zake nazifahamu. Wewe ambaye ukai kwangu una familia yako unasema mwanangu mimi mzuri, sio nafanya kazi, sinaingia akilini, inanitia mashaka. Apollo inanitia mashaka. Ole wako mwanangu.
Unajua, sikiliza.
Nini?
Mimi wewe nakuheshimu. Na ndio maana nimekupa sifa zote za mwanao. Sasa kama na mimi kwa mimi haina maana kwa kweli kupa hiyo sifa, hiari yako.
Sifa zako zina mashaka kabisa kwa mwanangu. Tena sana.
Hivi mzima una matatizo wewe?
Na sihitaji sifa za kijinga kutoka kwako mwanangu, sitaki.
Unaona tabia zako si mzuri. Wewe sijui ukoje, si wewe una matatizo gani? Wewe mtu mkubwa mzima lakini wewe nini bwana wewe? Kama kwa wewe bwana. Na wewe endelee hivyo hivyo.
Apollo. Nakwambia hivi mimi sikuogopi.
Sawa, lakini mimi nakupa sifa yako.
Mimi sikuogopi.
Wewe una maana yote.
Na nakwambia yule mtoto wangu, chochote kitakomkuta nakwambia hivi tutagawana mtaa, mimi nakwambia hapa. Tutagawana kijiji hichi. Huyu vipi huyu Apollo? Mwanangu mimi nakaa naye najua tabia zake. Yeye kwa mbali sasa mwanangu mimi mzuri, kamuona wapi? Mbona mtu mbaya jamani Apollo huyu?
Muda mwingine marafiki nao hugeuka maadui. Usimwamini mwanadamu hata kama ndugu yako. Kikulacho kinguoni, wahenga walituambia, binadamu simwamini. Kikulacho kinguoni, wahenga walituambia, mwanadamu simwamini. Yule wako wa damu uliyemsafia nia hatafanya kitu mbaya. Kikulacho kinguoni mwako, kikulacho kinguoni mwako, kikulacho Kinguoni mwako